Fungua dunia tunakutana na hawa marafiki wawili. Hawa bana ni bodaboda, na muda si mrefu kuna gari ikawa imetimba na ilikuwa ni taxi, na kuna mzungu akawa ameshuka, na anaonekana mazingira haya alikuwa ni mgeni. Alikuwa akimuulizia taxi sehemu ambayo alikuwa akielekea, lakini cha ajabu ni kwamba yule taxi alimwambia kwamba yeye ni mgeni mazingira haya, kwa hiyo inabidi aweze kuwauliza wenyeji wa hapa. Basi akawa ameshushiwa mabegi yake pale. Huku upande wa pili tunakutana na huyu mshikaji. Huyu mshikaji anakwenda kwa jina la Jabari, na alikuwa akimwangalia kweli huyu mzungu. Huyu mzungu anakwenda kwa jina la Sharon, ni mgeni hapa Kenya. Hapa ni nchini Kenya. Amekuja ana sababu zake, na sijajua ni sababu gani kaja hapa Kenya. Nadhani tutajua mbele ya safari kadri tunavyozidi kuiangalia picha yetu. Muda si mrefu kuna miamba katimba, miamba wawili. Mshikaji alikuwa akiwaangalia tu, na basi bidada akawa anauliza, samani, nilikuwa naulizia hii sehemu, vipi mnaweza mkawa mnaijua? Mshikaji akaiangalia, hapa mimi sipajui. Lakini mshikaji utoka uamini kwamba akaendelea kubaki na ile simu, hataki kurudisha. Vipi ni kanini aka? Kachukua begi la bidada, alafu tu ni tunini utu, mbona kama kuna tu vitu mu? Niacheni begi langu jamani, niacheni vitu vyangu. Lakini utoka uamini ni kwamba miamba wakamnyang'anya bidada mabegi yote. Bidada akawa anapiga kelele huku anaita msaada. Basi yule mshikaji ambaye anaitwa Jabari ikabidi aanze kuwafukuza wale mangifi ambao walikuwa wamemwibia bidada, lakini mashikaji inaonekana wanazijua chocho vibaya mno, humu na humu, humu na humu. Bidada anafukuza kinoma noma, naye bidada alikuwa na mbio vibaya mno. Mshikaji ambaye anaitwa Jabari ilibidi aendelee kuwafukuza, lakini mashikaji ikabidi waweze kupita njia ambayo wanajua pikipiki haiwezi kupita. Kwa maana hiyo, huo ndo ukawa mwisho wa Jabari kuendelea kuwafukuza, ilibidi aishie hapa. Bidada alipagawa, alitamani aichukue pikipiki yeye aendelee kuwafukuza. Huwezi kuwapata, hatuwezi kutoboa jamani. Kiukweli kuna kila kitu kule, kuna pasipoti yangu, pesa zangu na kila kitu changu. Tafadhali naomba unisaidie, naomba tuende tukawashtaki polisi. Lakini mshikaji alikuwa akigoma, hapana, siwezi kwenda. Kwa nini usiende? Kiukweli siwezi, labda nitajaribu hata kukupeleka wewe tu, lakini mimi sitaongozana na wewe. Lakini wewe ndio shahidi wa hili tukio, tafadhali naomba tuende kituo cha polisi. Mshikaji aligoma, ila alimpa ofa bidada tu ya kumpeleka kituo cha polisi, ila hawezi kuongozana naye. Rafiki yake alikuwa akimshangilia tu kwa sababu mwanae kapata pisi ya kizungu. Kufika kituoni, twende wote, lakini mshikaji aligoma kata kata, hawezi kuongozana na bidada. Kwa nini sasa? Wewe ndio shahidi wa hili tukio, kwa nini usiingie? Lakini mshikaji akasema niache kama nilivyo, alafu mwamba akawa anajichenga. Bidada akabaki anashangaa, kwa nini huyu mtu amegoma kabisa kuweza kumsaidia kuingia naye kituo cha polisi? Nadhani kwa sababu mshikaji anaogopa matatizo. Basi bidada alitimba mpaka kituoni na akashtaki, lakini cha ajabu ni kwamba hakuna askari polisi ambaye anamuelewa, waliishia tu kumuita mzembe. Huku mshikaji aliendelea na mitikasi yake ya kila siku kama ilivyo kawaida. Mshikaji ni bodaboda, ko unaweza kumwagiza chochote kile, alafu pia uaga anafanya delivery za hapa na pale. Na basi alimletea huyu mdingi mzigo ambao alikuwa ameuagiza, na ni mteja wake wa muda mrefu kweli, uaga anamwagiza vitu kadha kadha. Huku kwa bidada kituoni, hutokaa uamini, hajapewa msaada kabisa. Kituo cha polisi wameshindwa kumsaidia, watu wanakuja wanahudumiwa wanaondoka, lakini yeye hapewi huduma kabisa. Basi bidada akaitwa pale na akawa amesaidiwa tu kuweza kufunguliwa kesi lakini sio kwamba kesi inasimamiwa, alipewa tu namba ya kesi yake pale. Bidada akabaki anashangaa, hii ndo vipi sasa, ni sijaelewa nini ambacho mnakimaanisha. Mimi nadhani wewe endelea kuvumilia, tutakapofanya upelelezi na kuwagundua wahusika basi tutakupigia, tutakutafuta. Pia akawa anajiuliza, hasa mtanitafuta, mtanipigia, mna namba zangu, mnajua pa kunikuta. Bidada akaona hii kesi ishakuwa ngumu, akaona ni vyema tu aondoke, lakini ataenda wapi? Alishia tu kulandalanda hapa kituo cha polisi kwa sababu anakokwenda ni mgeni hapa Kenya na amekuja Kenya kwa sababu ya kuonana na mchumba wake, lakini cha ajabu ameishia kuibiwa tu. Yule mshikaji ambaye anaitwa Jabari alikuwa akirudi zake maskani na akapita nje ile ile ya kituo cha polisi, akashangaa kumuona huyu binti. Vipi, mbona umesimama hapo? Bidada akamwambia hana kwa kwenda, hana sehemu ya kulala, na pia alikuwa akimwomba mshikaji aweze kumsaidia walau usiku wa leo tu aende kalale nyumbani kwake kwa sababu hana sehemu ya kulala. Ila mshikaji alikuwa akigoma hilo, hawezi kumbeba mtu asiyemjua kwa sababu yeye hamjui kabisa huyu dada. Ndo kwa mara ya kwanza wamekutana, alafu ni mzungu, ajui ametokea wapi. Ukumbuke mshikaji ni mtu mweusi, kwa maana aligoma kuweza kumsaidia bidada. Na bidada akawa anamwambia kwamba unaogopa kwa sababu mke wako hatakubali, si ndio? Mshikaji kamwambia, kivipi uniambie mke wangu? Si huyu hapo umemwandika kabisa na jina lake kwenye pikipiki yako? Lakini mshikaji akasema hapana, huyu sio mke wangu, ni mwanamke ambaye nilikuwa nampenda kweli, mpaka nilimwandika kwenye pikipiki yangu, lakini aliishia kuniacha tu. Bidada alimsikinikia mshikaji, ila alimwomba aweze kumsaidia tu kwa usiku wa leo. Mwamba aligoma kwa sababu mazingira yalikuwa ni magumu, ila bidada alimwambia kwamba mimi nitaweza kuhimili hali zote, tafadhali tu kakaangu, naomba unisaidie, niko chini ya miguu yako.
Basi mshikaji hakuwa na namna, ikabidi aweze kumsaidia bidada ambaye anakwenda kwa jina la Charlotte aweze kumpeleka nyumbani kwake walao tu usiku wa leo tu aweze kumsaidia. Na basi mshikaji kampatia rementi pale mdogo mdogo, wakawa wanajichenga. Na muda si mrefu, dakika si nyingi, walifika mpaka maskani kwa mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Jabari. Basi bidada mdogo mdogo akawa anashuka. Ni mazingira ambayo kidogo ni ya kimaskini, yani nyumbani kwa kina Jabari ni pangu pakavu tia mchuzi, yani ni familia maskini. Mshikaji anakotokea ni maskini kweli. Bidada alikuwa akishangaa mazingira tu, kama unavyojua tena huyu ni mtoto wa kizungu, lazima maisha yao ni super. Kufika mpaka ndani utoka uamini. Mshikaji anaishi na familia yake, anaishi na bibi yake na wadogo zake watatu, wawili mapacha na mmoja sio pacha. Na basi akawa anawatambulisha mgeni, ila mgeni mwenyewe hamjui hata jina. Naona umetuletea mzungu hapa, ni nani huyo? Unaweza ukatuambia ni nani huyo? Mshikaji anajingatangata, mtu mwenyewe hamjui hata jina. Mkelele na wewe. Mimi naitwa Charlotte. Bidada akawa anamwambia kwa kizungu kwamba anaitwa Charlotte. Kama mnavyojua ni kwamba Kenya wanaongea Kiswahili. So huyu mshikaji na familia yake walikuwa wakibonga Kiswahili, lakini baada ya bidada kuweza kutimba walikuwa wakibonga Kiingereza tu, kwa sababu mtoto wa kike haelewi Kiswahili kabisa. Muda si mrefu akatimba mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Wili. Huyu Wili bana ni pacha yake na udada, na udada anakwenda kwa jina la Maisha. Ni mapacha wawili. Hao ni mapacha na ni wadogo zangu. Kuna Maisha pamoja na Will. Na huyu ni bibi yangu. Nimefurahi kweli kuwafahamu. Bidada alifurahi kweli kuifahamu hii familia ya mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Jabari, kwa sababu ni familia ya kikarimu kweli. Ila kiukweli bibi alikuwa hajapenda, hajaelewa elewa mzungu kuja hapa nyumbani kwao. Na basi mdogo mdogo mshikaji akawa anampeleka bidada kwenye chumba ambacho atapumzika. Na hiki chumba ambacho mshikaji kamleta bidada ni chumba cha mdogo wake mwingine ambaye anakwenda kwa jina la Brayo. Lakini huyo Brayo huwaga ni mgumu kweli kurudi nyumbani. Kwa aliamua kumpatia chumba chake bidada aweze kulala. Lakini bidada usingizi hapati, anamwaza tu mchumba wake ambaye anakwenda kwa jina la Arthur. Ni mwanaume ambaye anampenda kinoma noma na ni mzungu mwenzake. Huyo mchumba wake bana ana rafiki yake anamiliki hoteli kubwa kweli, na huyo rafiki yake anakwenda kwa jina la Rodizo, ni rafiki mkubwa kweli wa mchumba wake. Bidada alikuwa akifikiria atampata wapi mchumba wake, ni wapi huko ambako atampata. Basi bidada akawa analala zake pale. Muda si mrefu toka uamini, ni kama bahati mbaya mshikaji ambaye anaitwa Brayo alirudi maskani leo. Imezoeleka uwaga arudi, na ndio maana chumba chake kapewa bidada. Ila bidada akashuka kwamba kama kuna mwanaume ameingia, lakini akajua ni yule mshikaji ambaye anaitwa Jabari. Bidada akawa anawaza, mbona kama ananigeukia, anataka kuninjunja. Ni mshikaji naye alihisi uwepo wa mwanamke bana, ikabidi aweze kumkumbatia bidada. Lakini bidada akagundua kwamba huyu sio Jabari bana, sio mwanaume alimleta. Alimpiga kipepsi pale. Wewe nini, mbona tunashikana? Kila mtu akabaki anashangaa. Kila mtu anabaki anamshangaa mwenzake. Wewe ni nani tena na umetimbaje kwenye kitanda changu? Nini ambacho kimekuleta hapa? Basi muda si mrefu bibi akawa ametimba. Basi ikabidi aweze kumuelezea mshikaji ambaye anakwenda jina la Brayo kwamba huyu hapa ni mgeni wa mshikaji ambaye anakwenda jina la Jabari, lakini alikuwa amelala kwenye kitanda cha mshikaji ambaye anakwenda jina la Brayo. Unajua hii ni familia maskini eh? Kwa mmoja analala juu, mwingine chini, mwingine juu yake, hivyo hivyo. Basi bidada ambaye anakwenda kwa jina la Charlotte ikabidi aweze kuazima simu ya huyu mshikaji ambaye anakwenda jina la Brayo, kwa sababu alikuwa akihitaji kuweza kumpigia mwamba ambaye anakwenda kwa jina la Jabari, kwa sababu mshikaji alikuwa amewahi asubuhi sana kazini. Unajua mshikaji ni mtu wa kwai. Na huyu hapa ni rafiki yake anakwenda kwa jina la Makori. Ni marafiki ambao wanapendana vibaya mno. Basi mshikaji baada ya kuweza kupigiwa na bidada ikabidi aweze kurudi nyumbani. Bidada alikuwa na ombi moja tu kwa mshikaji, alikuwa akimuomba mwamba aweze kumpeleka kwenye hoteli ambayo inapatikana ile hoteli ya rafiki yake na mchumba wake ambaye anakwenda kwa jina la Rodizo, kwa sababu anahitaji kuweza kumtafuta mpenzi wake ambaye anakwenda kwa jina la Arthur. Anajua akimpata rafiki yake ni rahisi kuweza kumpata mchumba wake. Basi mshikaji akamwambia kuna shida. Na mambo alichokifanya hawezi kwenda kizembe bana kwenye hoteli ya kifahari aende na mango yake ya kipuuzi. Aliongozana na rafiki yake mpaka mtumbani kutafuta suti ya mtumba. Suti ya kufoji. Kuangalia suti ya kwanza ilimkataa, katesti ya pili inamkataa. Unajua tena suti za mitumba ni oversize, lakini hii hapa mwamba ikamkaa kama profesa vile. Mshikaji kapendeza mbaya mbovu, kaona hii ndo freshi, hii itamsaidia na kumrahisishia kuweza kuwa na heshima kubwa baada ya kuweza kufika kwenye hoteli kubwa ambayo inabidi aweze kumsindikiza bidada ambaye anakwenda kwa jina la Charlotte. Na huko nyumbani hutoka uamini, Charlotte aliletewa zawadi na mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Brayo. Jamani, asante, nitakulipa hata kama ni miaka mingi eti, ila nitakulipa kwa hii fadhila ambayo umenifanyia. Wewe vaa hiyo upendeze, ila naomba usisahau kunitafutia na mimi kamchumba Kizungu. Mwamba hajaleta zawadi bure bure. Na huko mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Jabari ndo alitimba kuja kumchukua bidada kwa sababu ya kuweza kumpeleka kwenye hoteli. Kibidada kilipendeza vibaya mno. Unajua bidada ni mzungu lakini ni mzuri. Unajua wazungu wengi kwanza hawana nyashi wabaya nini, lakini bidada ambaye anakwenda kwa jina la Charlotte ni mrembo mcheki. Lakini si jirani kamuona utoka uamini, akawa anamfuata, wewe jamani umevaa gauni langu. Gauni lake. Ili gauni inaonekana mshikaji ambaye anaitwa Brayo kaiba. Basi mshikaji akawa amemfikisha mchumba mpaka hapa, wakasimama kidogo. Ikabidi amuulize, hilo gauni ulilovaa umetoa wapi? Nimepewa na Brayo kama zawadi. Oh. Mshikaji akasema oh my god. Mpaka hapo kagundua kwamba Brayo ameiba, si anamjua vizuri mdogo wake. Basi mdogo mdogo bidada akawa ameshuka. Cheki kilivyokuwa chombo, cheki mtoto alivyokuwa mzuri jamani. Sipendi wazungu mimi, lakini cheki mtoto alivyoaka. Wewe. Mimi naenda Kenya mimi nikatafute mtoto wa kizungu mzuri kama bidada ambaye anakwenda jina la Charlotte. Na basi walizama mpaka kwenye hoteli na walizungumza na mtu wa mapokezi, wakamuomba waweze kuonana na bosi, yani mmiliki wa hiyo hoteli. Basi mshikaji akamwambia hakuna shida. Basi bidada akawa amesit pale pamoja na mshikaji ambaye anakwenda jina la Jabari, ili mradi kuweza kumsubiri huyo mmiliki wa hiyo hoteli. Basi bidada akamwambia tu angalia chochote ambacho kinakufaa tunavyomsubiri hapa. Mshikaji akamwambia kuna shida, no problem, lakini una uhakika na hiki ambacho nakifanya? Bidada akamwambia of course nina uhakika na hiki ambacho nakifanya. Basi mshikaji ikabidi aweze kucheki bili ya vyakula ambavyo viko hapa, lakini utoka uamini bili ambayo aliiona, mpaka chakula milioni, wali maharage 60,000. Wali maharage tu 60,000. Mshikaji kapagawa na bidada aligundua kabisa kwamba mshikaji kapagawa na bei, na aligoma kuagiza kitu kwa sababu hawezi kuagiza chakula chochote, maana vyakula kama wali maharage tu 60,000. Bidada akamwambia usijali, agiza chochote kwa sababu mwenyewe hoteli ni rafiki wa mchumbangu, ko be free. Mshikaji akasema hakuna shida. Basi wakaagiza wine pale, wakaagiza vitu vizuri vizuri, ni vidogo vidogo hivyo, lakini vina bei ghali kinoma noma. Unakuta wao kabili tu ambako wamekula hapo ni zaidi ya 700,000. Basi mdogo mdogo wakawa wanakula huku wanakunywa huku wanapiga story mbili tatu. Mshikaji sijui ana manini hayo, sijui makomwe kichwani hayo. Muda si mrefu mshikaji akatimba. Oh, bidada kamkumbatia kwa furaha kubwa kweli. Jamani, nimefurahi kukuona shemeji yangu, lakini utoka uamini ni kwamba Mwamba akawa anajifanya mjui. Huyu hapa ni rafiki yangu anaitwa Jabari. Sikuelewi wewe ni nani, kwa sababu ndo kwa mara ya kwanza nakuona. Tafadhali nieleweshe vizuri. Jamani, mimi ni Charlotte, mchumba wa rafiki yako, na hii ni pete. Jamani, mimi sikutambui, sikujui, utoka uamini. Mshikaji alimkana mara tatu kama ambavyo Petro alimkana Yesu. Mshikaji alimkataa kata kata. Bila akaona hii michezo hii, akaona hii ni michezo, akaona usinitanie bana, wewe kwa unitambui kabisa, unijui mimi ni nani. Okay, fresh, hakuna shida, ila mimi hapa siondoki mpaka uniambie mchumba wangu Arthur yuko wapi, maana kilichonileta hapa ni yeye tu. Lakini mshikaji hakutaka kuongea sana, ikabidi aweze kumuita mlinzi na akamuomba aweze kumchomoa dada hapa. Lakini bidada alikuwa mbishi, ila mlinzi alitumia nguvu kuweza kumchomoa bidada. Mshikaji anaondoka, muomba kamzuia, tafadhali inabidi uweze kulipia bili. Mshikaji akiangalia bili, bili nasoma 900,000. Ngoja nikaongee na simu. Basi mshikaji ikabidi aweze kuelekea zake bafuni kwenda kuongea na simu. Alikuwa akichekecha kwa wana waweze kumwazima kiasi chochote kwa sababu amesha yakanyaga. Kala mlo mmoja tu ambao ni 900,000, anaitoa wapi mshikaji? Sio maisha yake, ana maisha magumu. Mwamba alipiga simu za hapa na pale, kachanganyikiwa. Muda si mrefu mlango ukafunguliwa. Alikuwa ni yule bosi. Alimwambia tu nimekusamea bili, ila nakuomba usije ukakanyaga tena hapa, alafu kaa mbali na yule binti. Jichenge mpuzi. Kajua tu mshikaji hawezi kulipa bili, kwa kamtimua. Mwamba aliondoka akiwa na hasira vibaya mno, kama mwanaume kadhalilika, lakini hakutaka kuongea kitu, ikabidi aweze kuvunga tu. Kampatia ile meti bidada ambaye anakwenda kwa jina la Charlotte, wakawa wanaondoka, na alimleta mpaka hapa juu ya ghorofa kubwa. Hapa ni wapi kwani? Hili ndo eneo pekee ambalo huwaga nalitumia kuweza kutuliza stress zangu, kuifanya akili yangu iweze kuwa sawa pale ambapo nitakuwa na huzuni kali. Na alichokifanya mshikaji, akampatia bidada koti kwa sababu hapa juu kulikuwa na baridi kweli. Hapa sio Dar es Salaam, ni Kenya. Kulikuwa na baridi kweli. Bidada akamwambia asante, alafu kamuuliza mshikaji, kondo nimeshatapeliwa eh? Ndio hivyo bana, bidada kisha tapeliwa. Yule mchumba wake ambaye alitegemea atakuja kuoana na kuja kufunga ndoa ameshamtapeli. Na bidada alimwambia kila kitu mshikaji, alimsimulia mshikaji stori nzima. Ni kwamba huyu dada katoka Marekani. Huko kwa Marekani aliuza nyumba yake ya urithi na pesa zote kamtumia mchumba wake aweze kununua nyumba huku, ili mradi wakioana waje kuishi huku kwa Kenya, kwa sababu bidada huko kwao alikuwa hana baba wala mama.
Wazazi wote walikuwa wameshafariki. Kwa alitaka tu aje kuishi na mchumba wake hapa Kenya. Basi mshikaji alimchukua mtoto wa kike na kurudi zake maskani. Utoka uamini, yule bishangazi ambaye nguo yake iliibiwa alisimama pale akiwa moto vibaya mno. Ninachokitaka ni nguo yangu tu, sasa hivi kavue.
Ambao wakabaki wanashangaa.
Basi bidada no way, ikabidi aweze kuvua nguo ya watu, akabaki na kikanga tu. Mshikaji akimzumu, bidada ni ana mwili mzuri vibaya mno. Nyi wenyewe muangalieni, sema kidogo ni kafupi, lakini ni kazuri, ni kazuri mno. Chiki macho yake, chiki pua yake. Ah, wewe mtoto ni mrembo bwana. Basi kuna vitu akawa anachukua kama vile wanataka kushikana hivi.
Mshikaji akasema chukua tu, sawa. Basi usiku mwema, usiku mwema,
usiku mwema. Mshikaji akasema ya. Mwamba, kazi ipo.
Mtoto anaita huyu. Angekuwa ni genius angeshamjunja, angeshamtafuna kitumbua, maana genius ya chekagi na yoyote.
Mwamba yuko na pisi ya kizungu alafu analembesha. Huo ni ushenzi tu. Na dude letu linakwenda kwa jina la mwanaume ambaye yuko na pisi chumbani alafu analembesha ni kiazi tu. Najua bado hujasubscribe YouTube channel yangu. Tafadhali naomba ufanye hivi kwa sababu hii ni channel yangu mpya. Kuna watu wanaulizaga kwamba ni wapi nitapata movie za Genius kila siku mpya mpya. Basi kuanzia leo hapa ndo utakuwa ukipata movie zangu mpya kila itwapo leo. Tafadhali chini ya video hii upande wa kulia kuna maandishi yameandikwa neno subscribe. Bofya hayo maandishi yatakusaidia uwe ni mtu wa kwanza kupata movie zangu kila itwapo leo. Shabiki ambaye hataki kusubscribe YouTube channel yangu, jamani ya subscribe hapo basi. Basi bana, bidada aliweza kubadilisha nguo. Sasa hivi yuko okay, yuko sawa. Kavaa nguo yake ya kila siku. Ana nguo moja tu kwa sababu mizigo yake yote ilikuwa tayari imeshaibiwa. Basi mdogo mdogo mshikaji ikabidi aweze kumsogelea mtoto wa kike na wakawa wanapiga story mbili tatu. Mwamba alikuwa akihitaji kuweza kumtoa upweke bidada kwa sababu siku ya leo alikuwa hayuko vizuri kabisa, maana kagundua kwamba mchumba wake alikuwa amemtapeli. Basi siku hiyo mshikaji alikuwa akimpigia story. Kama unavyojua ni kwamba Mwamba kachangamka kweli, alimpa bidada mastori, alimfurahisha, alimchekesha. Bidada alikuwa happy kinoma noma na bidada alipitiwa na usingizi. Basi mshikaji alikuwa akimfunika na kumjali kweli. Lakini ilivyofika asubuhi na mapema, utoka uamini, Madha aliona bili. Yaani bili hii ndo mwanangu kailipa 900,000. Hichi kibinti kitamfilisi mwanetu. 900,000 pesa yote hii tutakifukuza hapa nyumbani. Kitamfanya mwanetu awe maskini. Basi bidada alileta chakula ambacho alikuwa amepika. Yaani unapikaje hivyo chakula? Sikia nikwambie kitu kimoja, tumesha kuchoka, utatufilisi, inabidi uondoke hapa. Wewe unapikaje nyama siku ambayo sio ya kupika nyama? Nyama ilitakiwa tupike jana, unatumalizia pesa zetu. Bidada alijisikia vibaya, ikabidi awaambie samani. Wakabaki wanashangaa. Unajua walikuwa wakimsema kwa Kiswahili, walijua bidada haelewi. Kumbe bidada anajua Kiswahili. Mimi najua Kiswahili, tena nakijua vizuri sana tu. Najua mlikuwa mnanisema kama ni kuondoka, mimi nitaondoka. Alafu hiyo bili akulipa, alisamehewa. Kama mmenichoka hapa, mimi nitaondoka. Kila mtu kabaki anashangaa. Kumbe bidada mzungu anajua vizuri Kiswahili, na alikuwa akiwashangaa kwa sababu anaanzaje kuja kuishi sehemu ambayo hajui lugha yao. Alipenda kuja kuishi Kenya kwa sababu anakijua Kiswahili. Unajua bana, ukimwona mzungu amekuja Tanzania na ana plan ya kuja kuhamia hapa, hawezi kuhamia bila kujifunza lugha ya hapa. Kwa bidada ambaye anakwenda kwa jina la Charlotte alikuwa tayari ameshajifunza lugha ya Kiswahili. Kwa kuna namna anakijua jua hivyo hivyo. Kwa walivyokuwa wakimteta na kumsema kwamba sijui anawamalizia vyakula, sijui anawamalizia mtoto wao pesa, sijui anawafilisi. Kwa kila kitu alikuwa amesikia, na akamwambia kwa kuwa sina cha kupoteza na sina cha kukichukua humu ndani, mimi naondoka kwenye nyumba yenu. Basi bidada akawa anajichenga. Blayo akasema, hey, Jabari akijua huyu mzungu wake ameondoka tumemfukuza atatuua. Basi walichokifanya ikabidi wamuai chapchapu bidada asije akaondoka, kwa sababu Jabari akiligundua hilo ni lazima atawakiri. Ikabidi waweze kumfuata. Tafadhali na wewe, mbona unakuwa hivyo? Simama basi. Mbona unaondoka hivyo? Mbona kila sisi hivyo? Hutaki kuondoka bana, si atatua.
Ndio Jabari atatua, tafadhali usiondoke.
Ikabidi uweze kumbembeleza bidada asiondoke, na tutakusaidia kuweza kumpata wewe mchumba wako Arthur. Ndugu yangu hapa ni IT, tutapambana tutampata. Ndio tutapambana tutampata. Lil, okay, hakuna shida. Ila mnikome, najua Kiswahili. Okay, hakuna shida, tutakuteta tena. Bidada anajua Kiswahili bana, so namteta teta. Hata mimi kuna rafiki yangu hivi ni mzungu, tukikaaga naye nikiamua kumteta na wanangu tunamteta tu. Basi bana, ikabidi Bidada pamoja na washikaji waweze kusaidiana kuweza kujua kwamba mwamba ambaye anaitwa Arthur yuko sehemu gani. Waliipata nyumba ambayo Arthur alikuwa akiishi, na bidada alikuja na mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Jabari. Bidada alishuka akiwa na hasira vibaya mno, kwa sababu hii ni nyumba yake, kanunua kwa pesa yake. Hata hii gari ni ya kwangu, alininunulisha hii gari, hata hii nyumba alininunulisha. Mshikaji alitumia pesa za bidada kununua hii nyumba na gari. Hata hii kapeti mimi ndo nilisuggest iweze kukaa hapa. Huyu mwanaume mshenzi kweli. Basi bidada akawa anagonga akiwa na hasira vibaya mno. Muda si mrefu mshikaji akafungua. Anabaki anashangaa. Jamani Arthur. Ndo huyu hapa mwanaume ambaye alikuwa akimzungumzia mzungu wako. Vipi baby, nini tena hapa? Mbona umekuja bila hata taarifa? Bila taarifa? Kwani si ulikuwa unajua ujio wangu? Nilikuwa najua, lakini nilijua hujaondoka kwa sababu nilikuta simu yako haipatikani, kimya. Kimya? Kwa nini usinitafute sasa? Yaani hukuniulizia hata popote, hujafanya chochote, na kutafuta kwenye simu yako haipatikani. Rafiki yako nimeenda kwenye hoteli yake, lakini mwisho wa siku kaishia kunifukuza tu. Tusiongelee nje, tuongelee ndani. Lakini mshikaji kamzuia. Muongelee ndani na nani? Hapa hapa kuhusu tena sasa hivi. Mimi nina mtu mwingine bana. Kivipi, unamaanisha nini? Kwamba na umenitapeli, si ndio? Kwani wewe ndio utakuwa wa kwanza kutapeliwa? Wewe sio mtu wa kwanza. Basi mshikaji alichokifanya akaita wamba. Bila kuangalia ni zile njembe ambazo zilimwibia. Oh, kumbe ni wewe, si ndio? Kweli mimi ni mjinga. Kwa kumbe ni wewe uliwatuma waje waniibie kila kitu ili mradi nipotelee kusikojulikana, si ndio? Bidada kavua pete kamtupia mshikaji. Jamani watu weni toa nje hawa. Basi utoka uamini miamba wakawa wanamtoa bidada ambaye anakwenda kwa jina la Charlotte pamoja na mshikaji ambaye anaitwa Jabari. Bidada akaona usintani akachukua lile kapeti lake akaanza kukimbia nalo, maana kalinunuaga yeye ili. Basi mwamba akawa anamfukuzia tu bidada ambaye anakwenda kwa jina la Charlotte. Charlotte akaona usintanie, ikabidi aje kituo cha polisi kwenda kushtaki hilo, lakini hakuna polisi wa kumsaidia kwa sababu hana ushahidi wa kutosha, na polisi ni ngumu kabisa kuweza kumpeleleza mzungu wakati hawana ushahidi wa kutosha. Inaweza ikaleta shida kati ya taifa lao na taifa lakini huyo mzungu. Charlotte alitoka akiwa na hasira vibaya mno, kampatia mshikaji kile kikapeti, alafu kachukua ile meti kamwambia mshikaji tu, tafadhali naomba nipeleke sehemu ambayo naweza nikatuliza sisi zangu, sehemu ambayo naweza nikapata moja moto moja baridi. Bidada alichokifanya ikabidi aje kunywa pombe kali kwa sababu aligundua kabisa kwamba yeye kwa sasa hivi ni nothing. Ila mshikaji alimsapoti na yeye alikuwa akinywa pamoja na bidada ambaye anakwenda kwa jina la Charlotte. Na baada ya hapo kampeleka kwenye pool table wakawa wanacheza pool. Ni katika namna tu ya kuweza kumfanya bidada aweze kujisikia sawa. Lakini yule ex wa mshikaji ambaye anaitwa Anita alimfuata mwamba. Huyu ni mwanamke ambaye mshikaji alikuwa akimpenda kweli, lakini yule dada alipenda pesa kuliko vyote. Kwa maana hiyo alimwachaga mshikaji. Lakini leo akamuona mwamba na mzungu, ikabidi aanze kujishobokesha kwa sababu akajua maybe mshikaji ana pesa. Lakini yule mzungu kamfuata, tafadhali naomba utuache tuko private eh? Alafu kamchukua mshikaji kajichenga naye. Bila kuona shit, come on. Bila kamchukua mshikaji alafu kamleta kwa hapa kwenye music bana, waweze kucheza. Na ex wake alikuwa akitazama kila kitu ex wake na mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Jabari. Na bidada kamzawadia mshikaji zawadi ya kisi, zawadi ya busu, tena busu takatifu, zawadi ya mate, na mshikaji sikanogewa, maana juisi ya miwa ya bidada ilikuwa ni tamu kinoma noma. Bidada kambalikia mshikaji juisi ya miwa. Basi bana, wakaona pale hapatoshi, wakarudi mpaka maskani. Lakini hapo walipo kila mtu ana upwilu. Bidada anamna mshikaji na mshikaji ndio hivyo hivyo, hawataki kuchelewesha. Unajua bana, mapenzi ya kizungu ni matamu kweli. Siku hiyo bidada anataka kitu, mshikaji katandika pale, kaweka vitu sawa, kaweka kigodoro fulani, alafu kamsogelea mtoto wa kike. Bidada anamshika, hii rangi yako wewe unaonekana una kitu wewe kaka wewe. Mwamba kamkamatia bidada kiuno.
Ha, we kaka kifua.
Mwamba kavuliwa pale na mshikaji kasema tulia wewe. Nikamvua mtoto wa kike. Wakavuana bana. Hawana nyavu lakini wakavuana. Mwamba kaanza kupata juisi ya miwa wewe. Kilichofuata mshikaji alimjunja bidada, alimtafuna, alimlamba kitumbua. Ya nini? Humu tu, humu tu. Na baada ya mshikaji kuweza kumlamba bidada kitumbua, utoka uamini kwenye pikipiki yake akaenda kufuta jina la ex wake. Na kuona guy umefuta leo. So nimefuta na lemba pikipiki ipendeze. So pikipiki mani. Najua kila kitu kinachoendelea. Leo bana utoka uamini. Bibi yake na mshikaji alikuwa akiumwa. Na mwamba alichokifanya ikabidi aweze kumpeleka bibi yake mpaka hospitali. Basi daktari aliweza kuwatajia bili kubwa kweli ambayo mshikaji alikuwa hawezi kuilipa. Ilibidi walete ile jambo nyumbani ili mradi waweze kujadiliana ni njia gani watatumia ili mradi waweze kupata pesa. Kila mtu akawa anajichanga kivyake, lakini hutoka uamini, licha ya kujichanga ni kwamba hakuna pesa inayotoshea kabisa kuweza kumtibia bibi.
Mshikaji ikabidi aweze kujichenga kwenda kutafuta chochote kitu. Mshikaji alivyojichenga, bidada akamwambia, nina wazo, inabidi muweze kunisaidia. Wazo lenyewe ni hili hapa. Brother alikuja kuleta kadi ya mwaliko kwa yule mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Arthur, na mwaliko ulikuwa ni kwenye hiyo hoteli. Mshikaji anatimba na kuta aliyemwalika ni Charlotte. Alitaka kujichenga lakini bidada akamzuia, tafadhali naomba tuongee tu kwa wema na kuomba. Basi mshikaji akasema okay, hakuna shida. Kachukua simu zake kaziweka pembeni. Si unahitaji kinywaji? Ndiyo nahitaji. Bidada akamuita mhudumu. Mhudumu ni mdogo wake na mshikaji ambaye anakwenda jina la Jabari. Huku upande wa pili mdogo wake na mshikaji mwingine yuko na bosi mmiliki wa hiyo hoteli. Alikuwa akimuuzia pweza. Ili ndio inaonekana ndo game ambalo bidada anahitaji kuweza kulicheza hapa. Bidada akachukua simu za huyu mwamba alafu kaondoka nazo bila mwamba kujua. Mdogo mdogo akawa anapiga story huku anaendelea kupata moja moto, moja baridi. Tafadhali fanya chapchapu, hatuna muda wa kuupoteza, inabidi uwe spidi. Mshikaji akasema hakuna shida. Muda si mrefu mwamba ambaye anaitwa Jabari alikuwa anapita, akashangaa kumuona bidada ambaye anaitwa Charlotte yuko hapa ndani. Basi mwamba ikabidi aweze kutimba kwa sababu hakutegemea kumuona bidada akiwa na huyu tena. Vipi tena? Huyu mpumbavu unafanya naye nini tena? Nini ambacho nakifanya? Kivipi mpumbavu mimi? Na huyu ni nani? Ah, huyu ni dereva wangu tu, dereva Toyo waga ananibebaga. Mshikaji akabaki anashangaa. Kwa hiyo mimi unanitambulisha dereva Toyo? Mwamba kugeuka pembeni anamuona mdogo wake, na unafanya nini hapa? Nini ambacho mnakifanya? Maana mshikaji ambaye anaitwa Jabari alikuwa hajui game ambalo linaendelea hapa. Basi mdogo mtu akatimba, tafadhali naomba uondoke brother, kashaharibu kila kitu. Lakini upacha mtu alikuwa ameshamaliza mchezo mzima. Basi wakasanuliwa wote inabidi waweze kuondoka. Huku Arthur naye alikuwa naye anahitaji kuweza kujichenga. Tafadhali inabidi uwe muungwana hata kidogo, uweze kunitapeli mali ambazo ni za urithi, mali za wazazi wangu. Ule ndo urithi pekee kwa upande wangu. Sikia nikwambie kitu kimoja, naomba ukae mbali na mimi we malaya. Mwamba alimgonga ngumi. We pumbavu nini? Unamhitaji malaya?
Mshikaji akaona we, ngumi za Waafrika zinauma mpaka nimesahau simu zangu.
Kachukua simu zake mdogo mdogo akawa anajichenga, lakini alikuwa hajajua kabisa kwamba simu zake zilikuwa zimechezewa. Jabari alipaniki vibaya mno, akupenda hii michezo ambayo bidada alikuwa akiicheza hapa. Mwamba alikasirika vibaya mno kwa sababu hii ni michezo ya hatari kinoma noma. Huyu mwamba naye akaona game limeshaharibika. Nakuchukia we mpumbavu, na mwisho wako unakuja. Na wewe pia ni mshenzi. Bidada katukana wote mpaka wahudumu ndani.
Shika pweza yako nakuja.
Shika. Shenzi nini? Mshikaji naye alikuwa amemind vibaya mno. Huku mshikaji wetu ambaye anaitwa Jabari ndo alikuwa amemind kinoma noma kwa sababu hajapenda hiki ambacho kinaendelea hapa. Michezo gani unaleta? Kwa nini hujanishirikisha? Nisingeweza kufanya hivyo. Ilibidi niweze kutumia akili zangu mwenyewe. Sikuhitaji kukusumbua. Brother, potezea tu. Nipotezee kivipi? Naona unawezaje kufanya kitu bila kunishirikisha mimi? Huyu ni mgeni wangu, akiingia kwenye hatari yoyote, mimi ndo akulaumiwa. Bila alikuwa akikasirika vibaya mno kwa sababu mshikaji kamharibia kila kitu. Karibu mchongo wao, karibu plani yao. Na mshikaji alikuja kumuita bidada pembeni. Alikuwa akimwomba radhi kwa sababu ni kweli karibu plani yake. Maana plani ya bidada ilikuwa ni nzuri tu. Anahitaji kuweza kupata ushahidi wa kuweza kumtia hatiani yule mwamba ambaye anakwenda kwa jina la Arthur. Mshikaji kwa kuwa alimharibia bidada, akamwahidi kwamba atamsaidia na watatengeneza plani nyingine ambayo itakuwa ni bora zaidi ya ile. Na plani yenyewe ilikuwa ni hii hapa. Walitulia pembeni nje ya nyumba ya Arthur, na basi mida fulani hivi Arthur akawa anatoka pale. Basi miamba ikabidi waweze kutoka pale kwa sababu ya kuweza kulianza plani zao. Na mshikaji alitimba na pisi. Hii pisi ina kazi yake, na kazi yake ni hii hapa. Ikamvuta mlinzi kwa hapa. Unajua walinzi bana wana upwilu wa kufa mtu, awanjunji. Kwa hiyo bidada kamzeveza mlinzi, miamba wakatimba mpaka ndina. Wakafanya utukutu pale, mlango ukavunjwa. Basi miamba wakatimba mpaka ndina. Na kilicholeta hapa ni kuweza kuutafuta ushahidi wa kuhakikisha kwamba wanaweza kumtia hatiani yule mshikaji ambaye anakwenda jina la Arthur. Kufika ndani, mshikaji ana picha za watu wengi, kawapiga matukio watu wengi sana, na anapiga matukio zaidi na zaidi, na bado kuna matukio yanaendelea kuyapiga. Bidada ndo alikutana na mabegi yake yote ambayo alikuwa ameibiwa kule. Maana mshikaji ndo alikuwa amewatuma wale waweze kuiba. Kwenye kabati la mshikaji ana pete nyingi, pasipoti nyingi, fedha za kutosha. Huu ni ushahidi tosha wa kuweza kumtia mshikaji hatiani kulingana na matukio ambayo amekuwa akiyafanya. Basi walichokifanya, walitimba mpaka kituo cha polisi, wakatoa taarifa kama zote na wakawaambia kwamba wana ushahidi wa kutosha. Kwa askari polisi ni kufanya kazi yao tu, maana wao wamesharahisisha. Basi bana, kama kesho yake mshikaji alikuja kukamatwa bana. Na sio yeye tu, alikamatwa na geng lake nzima. Kwa maneno plani ya bidada ilikuja ikafanikiwa. Mwamba alikamatwa na alifungwa miaka milioni 10 magereza. Alifungwa miaka milioni 10 magereza, na bidada alipewa mali zake zote na pesa ambazo alipewa pia aliitumia kuweza Kumtibia huyu bibi. Aliweza kulipia bili za kuweza kufanyia operation huyu bibi, na pia bidada alichokifanya, kwa kuwa kila kitu kimekwisha, aliamua kuweza kufunga safari kuelekea zake Marekani. Siwezi kuendelea kuishi hapa, inabidi nirudi kwetu kwa sababu sina mtu tena hapa, na kila kilichopotea nimeshakirudisha, ila nitawakumbuka nyinyi nyote, naombeni mbaki salama. Lakini bidada anaaga, ila
Kama anaaga hataki kwenda, lakini anataka, kama hataki.
Kufika nje bado kama anataka hataki, lakini no way, inabidi arudi kwao kwa sababu hapa sio kwao. Aliomba hifadhi tu, na kwa kuwa lengo lake la kuja huku limeshindikana na kila kitu ambacho alikipoteza amekipata, ana la ziada tena kuendelea kuishi hapa. Huku ndani watu wote wanamtazama mshikaji ambaye anakuwa jina la Jabari. Mwamba kashtukia, kila mtu anamwangalia kwa jicho baya vibaya mno. Vipi, mbona mnaniangalia hivyo? Mbona mnaniangalia hivyo? Hivyo kaka ni mpumbavu au wewe ni domo nzege au wewe ni nyoka kibisa? Kwa nini unamwacha aende? Huo ni upumbavu, ni ushamba huo unaofanya. Ndio brother, unazingua bana, huo ni ushamba. Unamwachaje mtoto wa kizungu, toto la kizungu kabisa unaliacha liende?
Mshikaji kaona mbona kama kweli. Jamani, mbona kama kweli? Jamani, ngoja mimi
ni mwai twenza wote, so lazima aende peke yake. Miamba ikabidi aweze kumsindikiza brother, ni lazima akamzuia mtoto wa kike bana, wewe shenzi nini? Wadogo zake wakapanda mpaka kwenye toyo, mchaka mchaka. Bidada alikuwa zake Mwawei, anaelekea zake Marekani eti, lakini analia tayari kisha mpenda mshikaji ambaye anakwenda jina la Jabari, alafu anamwacha. Miamba pikipiki ikazima. Kama uchaweni vitu vinazimika kwenye mambo muhimu. Mshikaji kabidi aweze kumpigia rafiki yake anakwenda kwa jina la Makori aweze kumletea toyo yake. Basi mshikaji ikabidi aweze kufanya hivyo. Mwamba ana muda wa kuupoteza, anawahi airport kabla bidada hajafika au ameshamuwahi. Kivipi mtoto aondoke? Mtoto mzuri wa kizungu. Na siku ya leo kulikuwa na bonge la foreni. Ni kama bahati kwao kwa sababu hii foreni imeweza kuwasaidia. Bila kugeuka na shangaa kwamba wametimba.
Kuna kitu umesahau.
Kuna kitu umesahau. Bila kabaki na shangaa. Vipi, nimesahau nini tena? Nimesahau lile gauni langu? Hapana, sio gauni lako. Umetusahau sisi hapa. Sisi hapa ndo umetusahau. Basi Wamba akawa anashuka, bidada naye akashuka. Huwezi kuondoka ukatuacha peke yetu. Mshikaji kamfuata, tafadhali naomba usiende. Moyo wangu mimi na mwili wangu vinakutaka wewe. Hata mimi kikweli naenda tu, lakini moyo wangu umebaki na wewe hapo. Sasa kama unajua moyo wangu nimebaki nao mimi, kwa nini uende? Bila akamwambia siwezi kwenda, naenda mwili tu, lakini moyo unao wewe. Ah, wewe. Mwamba akawa anapata juisi ya miwa kwa bidada ambaye anakwenda jina la Charlotte. Kikweli siwezi kuishi bila wewe. Bidada akawa anamkumbatia Mwamba na ilikuwa ni furaha kubwa kinoma noma. Bidada alikuja kuishi kwenye ile nyumba ambayo alikuwa ameinunua kwa maneno alikaili kuiuza, akaamua kuishi mwenyewe hapa. Na utoka uamini, mshikaji alikuja kumzalisha bidada na alikuja kuzali toto la kizungu na akaliita Genius. Ah, wewe huwa nalipenda jina langu wewe. Mimi ni Genius sauti ya Ham Nang'ata, Genius sauti ya Simba.